Hayana chama.
Hayana chama kabisa.
Hayana chama.
Ndio maana umekuja na tiketi umekata.
Ndio maana nimekuja. Nimekata kabisa VIP.
Kipi ambacho kimekutoa nyumbani kuja kumwangalia mtani?
Oh, ni kulingana na jinsi walivyo brand mambo yao, lakini najua kwamba watafeli tu.
Watafeli.
Watafeli tu.
Unaona dalili za kuwapita rekodi yenu?
Washa hamna, hazionekani kwa sababu mpaka sasa hivi mpaka uwanja mpaka watu wamepoa, na watu juzi tulikuwa tumejaza uwanja baraa hatari. Mpaka sasa hivi watu hawapo uwanjani, wajiuliza hao wameahirisha nini?
Bwana, tarehe 16 mtani wako kaongea sana kwenye kile kikosi chako.
Ana lolote huyu. Ana lolote huyu, mabango tu ya kitototo haya.
Anatuonyesha eti walisema
Mabango ya kitototo haya.
Yanga wanakopi na kupesti bwana, wala lolote.
hawana lolote.
Kwanza mpaka sasa hivi wamedorora kabisa.
Ndio.
Watu wanaingia bure bure, wataingiza bure kama kawaida yao.
Muda si bado, lakini siku ya kazi, siku ya kazi.
Watawatangazia waje bure, watoto wa mtaani watemeke, watakuja bure, wajaze uwanja hapa.
Wasikii ofa hao.
Bwana, unawasikia watani wako?
Kwanza niwape pole watani zangu,
Pokeeni pole.
lakini niwaambie kwamba Yanga ndo chama kubwa. Kwanza mpaka sasa miaka 90 tangu ianzishwe. Kwa hiyo tulianza sisi, wao wakafuata kwa nyuma.
Chama kubwa mnakopi na kupesti mzee.
Hatujakubali kupesti. Yaani miaka 5 wote hapa mko mnadorola mpaka
Tarehe 16 umeona kikosi cha mtani wako?
jana juzi kati hapa wakaja na Soa. Soa juzi kazingua sana mpaka kocha akasema hapa naanzeje. Unaona nani?
Mukwala si ulimuona? Mukwala gari limewaka.
Uliona ile goli la Mkwara?
Ile offside ile mwanangu.
Sikia nikwambie, unajua nini?
Of course ndio.
Siku nyingine hizi hapa ni mbinu za kivita. Yaani ile pale full ball tarehe 16 ndio utaona mtu wangu. Sawa? Yaani pale nimeficha mambo ili usiibe tena mbinu, mako unaibaga sana najua.
Ndio.
Wao wanakuambia safari hii sio Mukwala tu, mpaka Hamza beki anafunga.
Sawa?
Hakwa cha Mzabeki. Pale jamaa katikati tunaye mtoto hapa tumemtoa Simba, anasema atakuja kula pensheni.
Acha.
Umemwona mzungu?
Jamaa namjuaga pale. Yule mzungu.
Umemwona mzungu?
Ule ukuta ule wa Rushine Diruku unauzungumziaje?
Umeuona?
Yule jamaa mtu hapa kusini pale.
Pacome ataweza kupita pale?
Pacome sasa ndio kitu chenyewe pale.
Mzize ataweza kwa ukuta ule?
Mzee mwenyewe anamjuaga. Tobo kama zote pale. Si unajuaga? Unaona? Kwa hiyo ninachowaambia kwamba tarehe 16 watu msikose kuja, lakini vile vile unaweza ukaona kwamba Yanga ni kitu kingine. Brandi zao big screen iko pale. Unaweza ukaona ni vitu ambavyo ni amazing tofauti na watu.
Msanii gani ambaye unatamani kuenda kucheza nyimbo yake leo humo ndani?
Waambie waje.
Au Amanda?
Hapana, namtaka Zuchu kwanza. Zuchu alafu waambie hakuna cha kutuma nauli, yani wao waje wenyewe tu.
Zuchu. Kwa hiyo unamsubiri kwa hamu Zuchu.
Yani kama hivi.
Hebu tupige ile Who is Amanda? Jamani, twende kazi jamani. Who is Amanda?
Huyu zamana.
Bwana, siendi, nasema siendi.
Hapana, wanakuja waje.
Neno moja kwa mtani.
Kwa kweli namhurumia sana mtani. Ajue kwamba tarehe 16 hali itakuwa ngumu sana. Tumejipanga, ikosa amekiona juzi, kwa hiyo asiwe na shida. Pana mzungu pale mbele, RC Kanto namjua vizuri, kwa hiyo najua mambo yatapendeza tarehe 16.
Mchezaji gani wa Yanga ambaye unatamani pengine leo kumuona akitambulishwa kwa macho yako?
Hamna mchezaji ambaye ni wa kutisha pale.
Acha bwana.
Yupo kabisa pale.
Kuna Dumbia.
Adumbia mambo gani?
Amekasirika huyo.
Hapana. Hamna lolote pale.
Conte, Musa Bala Conte.
Hapana. Wote hao tumewatema hao. Ndio hivyo kaka. Ndio hivyo.
Wewe una utani wewe. Kwa Simba pale nani alikuvutia zaidi?
Pale mzungu pale kati.
Rushine.
Arushaini, unamuona ana shine jina lake mwenyewe kama yana shine kama jina lake mwenyewe ana shine.
Noche Malone, no problem.
No problem. No, JR Zimbwe no problem.
Pengo la Shabalala pale Simba, mtoto mdogo anaitwa Albert Mligo. Pengine umemuona na unaona mikoba alioachiwa na Mohamed Hussein anastahili.
Yaani naona makubwa kabisa. Naona makubwa kabisa kwa nani huyo Mligo kuziba nafasi ya Zimbwe Junior.
Mligo anaenda kutambulishwa leo kwa mara ya kwanza akiwa na uzi wa njano. Kaka, haitakuuma hii kweli?
Inauma, unaona?
Hichi kicheko vipi?
Maumivu yanaanza kuingia sasa. Maumivu yanaanza kuuma yale. Anajuaga ile.
Kwa mara ya kwanza umeingia kwenye tamasha la mtani na unaenda kumuona Zimbwe Junior akienda kutambulishwa pale.
Fullback wa kushoto yule jamaa. Fullback wa kushoto pale.
Alafu ule mdogo wake na kashasha
Yule umri umeisha yule.
Fullback wa kushoto yule jamaa. Si unajuaga?
Umri umeisha,
Tackling za kutosha zile.
Umri nao si namba tu.
tumetema makapi dada. Tumetema makapi pale. Umri umeisha.
Bwana Zimbwe Junior,
mdogo wake na kashasha.
Yule jamaa anaonekana watu wanasema umri umeenda, lakini jamaa alivyorudi Yanga pale kama kijana mdogo, unaona?
hebu wape salamu watani zako, waambie Zimbwe anatambulishwa leo kwa mara ya kwanza.
Yaani pale yuko Zimbwe amevaa, unaona, uzi wa kijani kabisa, lakini vile vile pale utakuwa au vile pale tuko na mtoto pale Ekoa, unaona?
Waambie na nuru. Poa.
Lakini mtoto mdogo nambatiza pale Boyeli. Mtoto anaenda kutisha pale watu na, lakini una mwanangu sana Clement Mzize. One kind wale mtoto wa Bongo hapa, unaona?
Tari.
Yaani Yaani jamaa pasi moja bilioni 2 tunauza, unaona?
Pale Simba Anashuka unamfananisha na mchezaji gani?
Pale Simba sina kufananisha.
Acha utani wewe.
Hapa Bongo hamna bana.
Acha.
Yuko nani peke yake pa. Ndio maana Yanga ikiona kwamba hao jamaa vipi? Hebu tunawanyang'anya ile mali tunaleta huku Zimbwe pale.
Haya, hapa tupige sauti ya mwisho. Tunapiga wananchi na wana Simba, tutajua nguvu iko wapi. Tuanze na wana Simba.
Wako wengi hao hapa.
Wananchi. Bwana, shukrani